Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja: utangulizi wa kazi. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote unavyohitaji. Vifaa hivi ni pamoja na zana za msingi kama vile screwdrivers, pliers na mkanda wa insulation. Pia ni muhimu kuwa na motor mpya ya Dyson 01 iliyopatikana. Hatua ya mbili: uchunguzi wa bure. Kabla ya kubadilisha motor, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure. Angalia nyaya za umeme na sehemu nyingine za ndani kwa uharibifu wowote. Ikiwa unapata tatizo, ni bora kuangalia kama motor inahitaji kubadilishwa. Unaweza kuwasiliana na mtaalamu wa ukarabati ikiwa unahitaji msaada zaidi. Hatua ya tatu: kutafuta huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya ukarabati mwenyewe, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani katika maeneo yako. Huduma hizi zitakuja nyumbani kwako, kuchukua kifaa chako na kukuletea baada ya kukarabati. Hakikisha unapata huduma yenye sifa nzuri na bei nzuri. Bei za huduma hizi zinaweza kuanzia shilingi 2,000 hadi 10,000 kulingana na aina ya ukarabati. Hatua ya nne: kuondoa motor ya kale. Ili kuondoa motor ya kale, unahitaji kufungua sehemu za kifaa. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia motor. Kisha, kwa taratibu, ondoa motor kwa makini ili usiharibu nyaya au sehemu nyingine. Hifadhi screws na sehemu zote ili uweze kuzitumia tena. Hatua ya tano: kuweka motor mpya. Chukua motor mpya na ifanye sambamba na sehemu za kifaa. Hakikisha inakaza vizuri na kila kitu kimewekwa kama inavyotakiwa. Tumia screws ulizohifadhi ili kuimarisha motor mpya. Usisahau kuangalia kwamba nyaya ziko mahala pazuri na hazijakusanyika. Hatua ya sita: kuangalia kazi. Baada ya motor mpya kuwekwa, ni wakati wa kuangalia kama kila kitu kinafanya kazi vizuri. Unganisha kifaa kwenye umeme na ujaribu kuendesha. Angalia sauti na nguvu ya kufyonza. Ikiwa kuna tatizo lolote, rudisha nyuma na hakikisha kila kitu kimewekwa vizuri. Hatua ya saba: hitimisho. Kama kila kitu kimeenda vizuri, umekamilisha mchakato wa kubadilisha motor ya Dyson 01. Unapaswa sasa kuwa na kifaa chako kinachofanya kazi vizuri tena. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana na wataalamu wa ukarabati. Kumbuka, usalama ni muhimu unapofanya kazi na vifaa vya umeme. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.